Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ngoja tumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru kwa sababu ninaamini kwa kupitia ujumbe huu watu wako wanakwenda kupata maarifa ya ajabu kwa ajili ya utukufu wa jina lako juu ya maombi ya kufunga au nguvu ya maombi ya kufunga katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Leo tutaendelea na ule ujumbe ambao tumejifunza kwa majuma matatu mfululizo. Una kichwa kinasema nguvu ya maombi ya kufunga. Nitaenda haraka haraka kwa sababu tuko nje ya muda. Kwa hiyo kama unaandika, unaandika haraka haraka. Amen. Nguvu ya maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mnakumbuka kwa majuma yaliyopita, kwa wale waliokuwepo, niliweza kuwafundisha ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa kwenye maisha ya mtu haviwezi kuondoka, ni mpaka awe ni mtu ambaye ni mtu wa kufunga na kuomba. Amen. Sio kila kitu kinaondoka kwenye maisha ya mtu hivi hivi. Hapana. Kuna vitu vingine ni mpaka utumie nguvu ya ziada kabisa. Yaani vinahitaji nguvu kubwa ndipo viondoke. Umeelewa? Mnakumbuka wale waliokuwepo tulijifunza ya kwamba wanafunzi wa Yesu, wale waliotembea na Yesu, walikunywa na Yesu, walikaa naye, lakini pamoja na hayo yote Biblia inasema ya kwamba hao wanafunzi walishindwa kutoa pepo. Amen. Unisikilize hapo, usibaki kushangaa. Walishindwa kufanyaje? Kutoa pepo. Kumbe hata na mtu mwingine anaweza kukuta unasali kanisa lenye nguvu, lakini wewe ukawa huna nguvu ya kiroho. Unaweza ukawa karibu na mtumishi mwenye upako, nabii mwenye upako, lakini wewe ukawa hauna upako. Sijui kama mnanielewa. Hii yote inatokana na nini? Inatokana na kwamba ufuatiliaji wa yule mtu. Kama wewe ufuatilii, huwezi kuwa na upako kama nilionao. Umenielewa? Kama mimi naishi maisha ya kufunga na kuomba, usifikiri kwamba wewe tu utatembelea mgongoni kwangu tu hivi hivi. Kuna vitu sana nitakubeba, lakini kuna mambo yatahitaji usimame mwenyewe. Utasema hamna bwana. Waulize wanafunzi wa Yesu. Pepo alikuogopa kwamba hao watu wanaenda na Yesu? Hapana. Likagoma kutoka. Amen. Liligoma kutoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Yesu anakuja kulitoa kwa urahisi. Tulijifunza, tukaangalia maandiko yanavyosema. Wanafunzi wakaona aibu, wakamuuliza kwa faragha pembeni, yani kwa siri wanamuuliza. Wakasema, Bwana, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mtu ambaye si mwombaji na si mtu wa kufunga hawezi kuwa na imani. Umenielewa? Kama wewe ni mtu wa kula kila siku, huwezi kuwa na imani. Na imani inaonekana wakati wa shida. Mtu akiwa kwenye matatizo, akiwa kwenye magumu, anapitia changamoto, hapo unajua huyu anayo imani au hana. Umenielewa? Ukiona mtu tu ni mwepesi wa kukata tamaa haraka, hana imani yoyote. Imani, yani mtu anapokuwa na imani anakuwa na nguvu ya kustahimili changamoto za kila aina. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sitarudia sana huko, ila tutaanzia kwenye mstari wa kitabu cha Efeso. Amen. Kwanza hapo hapo kabla ya kwenda kwenye kitabu cha Efeso, leo tutaongelea viwango vya kiroho. Viwango vya kiroho. Viwango viko tofauti.